Niwapongeze Chemba kwa kupata hati safi. Lakini kwa Chemba sio jambo jipya, ni miaka miwili mfululizo, 20 21, 21 22, 22 23, maana ni miaka mitatu mfululizo mmeendelea kupata hati safi. Hongereni sana. Kwa lugha rahisi tungesema sasa Chemba ni utamaduni wenu kupata hati safi. Na kupata kwenu hati safi kumeweza kuwa na mchango mkubwa kwa Chemba yenyewe kuonekana kuwa tunawajibika. Kaguzi wa hesabu za serikali kuonyesha uwajibikaji wa viongozi na wahusika walioko mahali pale. Kwa hiyo hii inatoa picha kuwa na sisi Chemba ni wawajibikaji, tunawajibika. Lakini natupa picha pia ya mkoa. Kama mtakumbuka mwaka jana mkoa wa Dodoma tulipata hati safi maeneo yote isipokuwa halmashauri moja, si Chemba, ni halmashauri nyingine, na ikapelekea kutuwekea doa kama mkoa. Lakini mwaka huu nayo furaha kusema mkoa wote wa Dodoma kuanzia halmashauri na mkoa wenyewe tumepata hati safi na kutengeneza sura nzuri ya mkoa wa Dodoma kuwa mkoa wa Dodoma wote una hati safi. Hongereni sana, na mimi niwashukuru kwa sababu pia mmeipa heshima mkoa wa Dodoma. Lakini mmeipa heshima nchi yetu ya Tanzania. Na nyewe ni mashahidi kuwa hoja za mkaguzi zinapojadiliwa tunasikia watu wanaposema maneno mengi, kwa sababu ni kipimo cha nchi yetu kwenye uwajibikaji na utawala bora. Kwa tunapokuwa na mambo mengi, hati sio safi, tunasababisha sio tu kwa ajili ya halmashauri yetu, lakini hata picha nzima ya nchi yetu inapata doa. Kwa sisi mkoa wa Dodoma hatujaipa doa nchi yetu kwa kupata hati safi kote.
Yote. Kwa kifupi, halmashauri ya Chemba imepata hati safi na huu ni mwaka wa pili mfululizo tunapata ya namna hii. Siri kubwa hasa ni kuamua kufanya kazi kuwa teamwork, lakini pia vile vile kushirikishana kati ya management na sisi viongozi. Hili ndio linalotuwezesha kupata hati safi kila mwaka.
Ndio.
Kila mmoja ajue majukumu yake, viongozi wajue nafasi yao, wataalamu na watendaji wajue nafasi yao. Mwisho wa siku watajikuta wanafanya kazi nzuri, wanakuwa wamoja na wanapata matokeo mazuri ambayo tunayataka. Hilo hasa ndo ninalolisisitiza mimi.